Bilnass ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana wa masuala ya simu. Anauza sana, anadeal sana na masuala ya iPhone na vitu vingine, lakini ukiachilia mbali masuala hayo, ni msanii pia ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava. Kama unavyojua ni moja kati ya wasanii ambao wana perform katika majukwaa mbalimbali ya Wasafi Festival na amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond, na ukiachilia mbali tu kwamba ukaribu wake wa mkewe Nandy pamoja na record label ya WCB umekuwa ni hafifu, lakini yeye mwenyewe ameendelea kujiweka karibu kama mwanaume na mshikaji wake Diamond tunaona wako karibu na vitu vingine kama hivyo. So far alifanya interview na ICU na kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na changamoto ambazo wanazipata wakifanya biashara zao za simu and stuff like that. So amezungumza, anasema kwamba wateja wamekuwa ni wachache sana kipindi ambacho umeme umekatika. Kama unavyofahamu kwamba umeme ndio kila kitu kwenye masuala ya electronics. Unavyonunua kitu lazima ukijaribu, labda chaji inafanya kazi, vitu vingine umeona kuna AC zinafanya kazi na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa changamoto kubwa sana kwake yeye kama mfanyabiashara wa simu za iPhone. So hayo ndo ambayo Bilnass ameyazungumzia na ametoa wito kwa serikali ili kuweza kuboresha miundombinu ya umeme ili kuweze kupatikana umeme wa kawaida. Lakini Bilnass amekuwa moja kati ya wasanii ambao wameng'aa sana katika mwaka 2023, ukiachilia mbali alikuwa yuko vizuri, lakini kwa mwaka 2023 amekuwa moto sana, moja kati ya wasanii ambao wameingia kwenye trends za muziki mbalimbali nchini Tanzania. So hii ni Sports Updates, bye bye.